Wanangu.
Eh.
Jana mwanangu katika kupiga nganga zangu mwanangu, ndio nikaingia maeneo fulani nikakutana na mchumba.
Ah. Ah.
Nikajua nimepata wanangu.
Mm.
Ndio.
Kumbe ile mchumba chuma ulete rafiki yangu. Bora hata angekuwa ananifanya mimi naenda kutafuta afu ananichuna.
Ah.
Ningekuwa nimeona hela zangu zimeenda kihalali. Mchumba mwanangu nimekula ngaa zangu dakika za mwisho tumeaidiana si unajua.
Kakufanyaje leo?
Ndio.
Dakika nitaondoka naye dakika za mwisho mchumba kaniletea mapepe mwanangu, nimelala kachukua mali zangu kibao mwanangu, nilikuwa nimeshinda nimepiga mshindo jana mwanangu.
Kwa kashinda nazo vipi?
Kaondoka na hela mchumba. Sema ngoja nitoe kitu afu nitawapa mkanda.
Ya.
Ah.
Ilivyokuwa kuwa ni mpaka tukafikia hapo.
Ndio.
Mwanangu, mimi inaniuma kichizi.
Fanya hivyo sasa.
Fanya hivyo.
Leo imeniuma kichizi.
Yaani yeye atakiwa afanyie ubaya ubaya.
Ya.
Kama alivyofanya yeye.
Subiri subiri. Atolei kama unakunya kunya.
Ya.
Sije kwa umedata kabisa bwana.
Eh.
Naona mambo yako yanavyotoka rahisi, naona kila kitu kinatoka rahisi.
Oa chuma hicho.
Ama konde siniletee nani bwana, mimi na gazabu zangu bwana. Da, malume.
Eh.
Konde boy.
Eh, ah.
Ule mtoto na kufungulia dayari sasa mwanangu.
Eh, tupe maelezo ya kweli.
Maisha ya kweli? Na kufungulia dayari maisha ya kweli yule mtoto alichonitendea.
Eh.
Kwanza leo nina gazabu, yaani maskani yenyewe hapa natamani sijui nichome moto.
Ah, sio kweli.
Hata
Utakaa wapi
Hapa ndio moto kae wapi
mtanisaidia sasa kwenda kumkanyagia yule mtoto, maana naona
sasa?
Kuleshi hapo wenyewe yani uchawi wewe.
Hapo fresh
msifanye kama mna yetu wanangu, haya maisha ya kweli wanangu.
Oa hapo wenyewe yani ndio hivyo yani.
Oa nina gazabu mwanangu, dakika picha linaanza mtoto mimi nimeingia zangu maua pale.
Eh.
Nimeingia maua mwanangu na kefu tatu cha na kefu tatu changu 60,000 nimepiga banka.
Ya. Ndio.
Ah.
Itaniamsha asubuhi kwenda mamto.
Ya.
Naingia pale mwanangu namkuta mchumba kanishawishi mpaka ile 60,000 nimenunua bia. Ikabaki kwenye mboli ikabaki 20,000.
Ndio.
Nachukua bia naenda nalipia chumba guest 5,000 na mchumba hadi asubuhi.
Eh.
Unajua mimi bontani kitambo mimi sijali guest 10,000.
Ndio.
Nimetoa 5,000 mwanangu, naingia ndani mchumba dakika za mwisho mimi nazimia muuni. Naambia nani kitambo baadaye, unajua baada ya masaa mawili mbele mimi nilikuwa mchupa.
Mm. Ah. Kwa kuchekecha au vipi?
Chumba kanichekecha mwanangu, nimeweka kichwa. Chumba kaingia kwenye mifuko, katoka na mali. Dakika za mwisho mimi yani action ya mwisho namuona mchumba kama kavaa kitaulo.
Da. Eh.
Sasa yule alikuwa mpungi.
Yaani uelewi hapo wenyewe uchawi nini?
Ah, huyo sio poa. Hiyo sio poa.
Eh?
Hiyo sio poa.
Ah. So bure hapo wenyewe yani.
Yaani napo.
Sasa sikiliza bwana.
Eh.
Kula chumba mwanangu.
Wewe si unamjua alipo?
Mimi nalala. Mimi napunguza kwanza ghadhabu, maana nikienda kule nikienda hivi hivi nilivyo nitaenda kuua.
Eh.
Mimi nalala kidogo hapa mwanangu. Ili mradi baadaye si unajua.
Uleshi hapo wenyewe.
Mimi nikienda kule nikaongea naye tufanye mandhari mambo yaishe. Maana mimi nitaua bure.
Poa,
Just hivi mwanangu.
Baridi hapo wenyewe.
Kwanza kazi anayo kwanza leo yaishe.
Ah, huwa kazi anayo.
Hayaishi.
Ndio hivyo yani.
Haya maisha.
Hayaishi. Haya hayaishi. Kwanza sivui nguo wala nini.
Haiwezekana akachukulia poa yani.
Nalala hivi ili mradi nikiamka hapa ni moja kwa moja, hamna kuvaa kishati hamna.
Ndio.
Wewe saa 6 ujue wewe.
Mkongwe.
Vipi tena? Eh?
Vipi tena?
Vipi baba? Mbona kama hivyo?
Mbona ita mapepe nayo?
Eh?
Poa unisielewi.
Sasa Aujourd'hui aussi.
Tuelewi tena. Wewe tumeongea nini?
Saa ngapi?
Sasa yaani ushasahau tena mahali?
Wewe au vipi tena mwenyewe?
Ah.
Wewe umesahau?
Sasa kijambo kile hapo ni kweli mmekaa hapa maskani kwa ajili ya umbea. Sasa kijambo mimi ushaniona wapi nashiriki mapenzi wanangu?
Ah.
Mimi na mapenzi wapi na wapi? Zile hopu tu. Mimi na 60,000 mwanangu kazi yangu yenyewe kubeba mchanga kila wiki.
Kwa umekuwa ex mwanetu?
Wewe umekuwa ex ya?
Ex wapi mwanangu, unajua story maskani zikikosa unajua eh.
Ah.